Mheshimiwa, katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze na kukuonyesha peupe yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya kwa sekta ya siasa. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Siku ya Jumatano ni siku ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu 2025. Mwaka mmoja uliopita tarehe 25 mwezi wa 6 2024 kulikuwa na mauaji ambayo yaliweza kushuhudiwa wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana kulalamikia mswada wa hela 2024-2025, maandamano ambayo yaliweza kutanda, mengine yakafika katika parliament ama bunge la kitaifa, ambapo inadaiwa baadhi ya vijana waliweza kuuawa. Sasa siku ya Jumatano kutakuwa na kumbukumbu kupitia maandamano ya amani kukumbuka wale ambao waliaga dunia. Lakini sasa serikali na chama cha Raila Odinga ODM wameweza kutofautiana kwa jambo hili. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kabla nizame kuundani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tukabidhi a like katika kanda hii. Kuna alama ya kidole chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi a thumbs up. Ikiwa wewe ni mgeni, karibu na remember to subscribe by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button, so that the moment we upload a video clip, you will be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember always to share our content to our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of our Omokenya TV. Without wasting your time, back to today's analysis. Nirudi kwa Kiswahili. Wametofautiana kivipi? Swali la kwanza ambalo tunajiuliza, wametofautiana kivipi? Chama cha ODM kupitia katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna, wacha nisome kile ambacho kimeandikwa kupitia gazeti la kenyans.co.ke. Wameweza kuchapisha hivi: ODM rallies youth to join Wednesday protests, defends Raila against petroleum tax. Sasa Edwin Sifuna ni katibu mkuu wa chama cha ODM, ndiye amewasilisha huu ujumbe kwa kusema ameomba Wakenya wajitokeze kwa wingi siku ya Jumatano kwa maandamano hayo ya kumbukumbu ama kukumbuka wale ambao waliweza kuaga dunia mwaka jana na kudefend ama kumtetea Raila Odinga kwa yale ambayo Wakenya wanasema ya kwamba yeye ni msaliti wa vijana wa Gen Z. Kulingana na statement ama habari ambayo aliwasilisha inasema hivi: as we draw close to the anniversary of the Gen Z protests, we urge Kenyans of goodwill to uphold national unity and ignore those who seek to divide us. The party has for a long time been an advocate and practitioner of peaceful protest and change. And we urge all those who will turn out to commemorate the anniversary this Wednesday to fearlessly stand on the side of freedom and democracy and the right to protest as enshrined in the Constitution. Hiyo ni statement yake ambayo aliweza kuiwasilisha, nasema ya kwamba watu wajitokeze. Sasa wametofautiana kivipi na serikali? Serikali kupitia msemaji Isaac Mwaura, yeye anasema ya kwamba siku ya Jumatano hakutakuwa na maandamano humu nchini. Tusikize. Alikuwa anazungumza katika redio ya Radio 47. Tusikize wakati wa mahojiano.
Tarehe 25 ni siku ya kufanya kazi. Mwanzo hakuna maandamano. Ni Jumatano. Sisi kama serikali tunasema hakuna maandamano. Ni siku ya kufanya kazi. Siku ya tarehe 25 ni siku ya kufanya kazi. Wewe utakuja kazini hapa, mimi nitakwenda kazini kwangu, na wengine wa Kenya tusikizane. Kwa sababu nafikiri watu wanataka kuleta vurumai na taharuki na kadhalika, kana kwamba hiyo siku haifai kuwa siku ya kufanya kazi. Hiyo ni siku ya kufanya kazi na huo ndio msimamo wa serikali.
Umesikiza yeye amesema ya kwamba siku ya Jumatano itakuwa siku ya kawaida, watu waende kazini na hakutakuwa na maandamano. Tofauti hizi za maandamano ama tofauti hizi kati ya serikali na chama cha Raila Odinga ODM zinamaanisha nini? Point number 1. Chama cha ODM kinataka kuonyesha Wakenya wako kwa side ya Wakenya. Side. Yaani ODM want to show that they are together with other Kenyans. Despite mambo ya kuwa katika serikali, wanataka kuonyesha kwamba wako pamoja, kwa sababu Edwin Sifuna kupitia ile habari aliyoiwasilisha anasema kwamba chama cha ODM kimekuwa kwa muda mrefu tetezi kwa uhuru wa Wakenya na kitaendelea kusimama na uhuru huo kwa Wakenya. Kwa hivyo chama cha ODM tangu Raila Odinga aruke aingie katika serikali jumuishi, chama cha ODM makali yake ama umaarufu ulionekana kudidimia kidogo, lakini kwa hili wanataka kusema tuko na wananchi, tutaenda kuandamana ili kukumbuka wale ambao waliweza kuaga dunia mwaka jana kupitia maandamano ya vijana wa Gen Z. Number 2, ODM na serikali, they are not in agreement kufuatia haya ambayo yanaenda kufanyika siku ya Jumatano. Lakini ODM ni kama imekataa kukubaliana ama serikali imekataa kukubaliana na mahitaji ya chama cha ODM. Ndio maana serikali kupitia msemaji wanazungumza kivyao na chama cha ODM inazungumza kivyao. Lakini at the end, who is going to win? Tutasubiri tuone siku ya Jumatano. Ni masaa tunaendelea kuhesabu tuone ikiwa ODM wataenda kujitokeza kuungana na Wakenya wengine kuandamana kukumbuka wale ambao waliaga dunia mwaka jana wakati kulikuwa na maandamano ya kupinga mswada wa pesa 2024-2025. What do you think? Je, kati ya chama cha ODM na serikali, kulingana na wewe, nani wataenda kushinda siku ya Jumatano? Lakini tudumishe amani, umoja na upendo, kwa sababu hatuna taifa lingine. Kenya hatuami, hapa ndio nyumbani. Tudumishe amani, ladies and gentlemen. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Ikiwa wewe ni mgeni na kukaribisha, ikiwa hauja subscribe na kukaribisha ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungumza katika mtandao huu wa Omokenya TV, na sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane in the next video. Bye bye ladies and gentlemen.